Kuwa katika kipindi hiki cha msimu. Hivyo basi Chama cha Mapinduzi iko pamoja na nyinyi.
Inaonekana ni namna gani mmeanza kuwaelimisha wakulima wetu waweze kutumia kanuni bora za kilimo. Na msingi mkubwa sana wa mazao yetu unaanza chini. Unaanza chini kwa maana ya maandalizi ya shamba, lakini namna ambavyo unatumia mbolea za kupandia na matumizi bora ya mbegu bora. Na wewe umetumia mbegu ambayo mtaalamu wetu hapa ametuambia, lakini vile vile kuna upandaji sasa wa kutumia nafasi ambao maeneo mengi sana kwenye barabara hii imezingatia kutoka huko tulikokuwa tunatoka, na hata pale tulipokuwa shuleni walimu na imani kwamba mnafanya hiyo kazi nzuri vile vile ya kutoa elimu kwa watu. Sasa tumekuja kutembelea shamba lako, na sisi kwa sababu tunayatembelea mashamba mengine mengi, tunaona ni namna gani basi kwenye baadhi ya maeneo sasa mmeanza kutoka kwenye kile kilimo cha kulima kwa mazoea, unalima unapanda kwenye bila utaratibu wa kutumia mbegu bora na nini na kadhalika. Kwa hiyo bibi shamba, sisi tunakupongeza kwa sababu mwanzo kule tulikuwa tunayaona mashamba kwenye kilimo cha karanga, kwenye kilimo cha mahindi na mnalima vile vile na kunde. Tumeona njiani mle kwamba tuna kazi ambayo kwa kweli tunaendelea nayo kuifanya. Kwa hiyo siku ambayo pengine unataka labda kutumia viuatilifu kwa ajili ya shughuli za kuweka shamba lako vizuri, ni vizuri kuwatafuta wataalamu wakaja vikafanyika vipimo. Kwa awamu zinazofuata unawahusisha wataalamu wetu, wanakuja hapa wanakupa vipimo sahihi. Na bahati nzuri au bahati mbaya, aina ya viuatilifu zinatofautiana, na zingine ukishazidisha tu unaweza ukapata athari kidogo za namna hii. Lakini kimsingi shamba lako ni zuri, endelea kulitunza vizuri. Sisi tunakupongeza sana.
Hebu sasa wewe uwe balozi wetu mzuri, watu wakipita unawaeleza na kuwaelekeza kile ambacho umepata wewe. Tayari wewe una ufahamu wa kutosha sasa, na tunasisitiza wakulima wengine pia waweze kujifunza kwa wenzao. Okay, huyu sasa anaelekea kuwa kwenye kundi la wakulima wa mfano, na ndio hao tunahitaji wawe wengi ili waweze kufanya mabadiliko kwa wengine pia.
Toka. Lile shamba tumeonyeshwa, lakini ni shamba ambalo la mfano, lakini tumeambiwa ni mashamba mengi, ila sasa tulioenda kuliona ni moja. Hongereni sana watu wa Liamba Migongo, endeleeni kulima kilimo cha kisasa. Chama cha Mapinduzi kinafurahi kinapoona watu wake wanakuwa na chakula cha kutosha. Mama anaamini wilaya yetu ya Bukombe, ametuzawadia kiongozi ambaye kijana wetu wote kwa pamoja, ambaye tulimwamini tukampa nafasi ya kuwa mbunge wa jimbo la Bukombe, na leo hii ameaminiwa zaidi kuwa waziri wa nishati na isitoshe ni naibu waziri mkuu.